Mimi kwa majina naitwa Sulle Joseph Patrice. Ni kwa taaluma by professional mimi ni mwanasheria, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na ni mwalimu pia. Leo tumewaita hapa, sisi ni Wakristo, kwa maana nyingine waumini wa Kanisa la Mungu la Tanzania. Kanisa letu makao yake makuu hadi sasa inapatikana hapa Babati mjini, na tuna sababu za msingi ambazo tumeona inatulazimu leo sisi tuweze kuzungumza na nyie waandishi wa habari. Kikubwa kilichotufanya tuweze kuwaalika leo ni mgogoro ambao umekuwepo ndani ya Kanisa la Mungu la Tanzania, of course kwa muda mrefu kidogo. Moja ya malalamiko ambayo tulikuwa tunaona kabisa viongozi wa kanisa wamevunja katiba ya kanisa. Moja, hakujawahi kufanyika kabisa ukaguzi wa fedha na mali za kanisa kwa zaidi ya miaka 4. Hii ni kinyume kabisa na katiba yetu ya kanisa ambayo inapatikana kwenye ibara ya 45 Kanisa la Mungu la Tanzania. Lakini tuna malalamiko mengine kwamba viongozi wa kanisa wamekuwa wakijinunulia mali za kanisa. Hivi tunapozungumza, mtendaji mkuu wa Kanisa la Mungu la Tanzania amejiuzia gari la kanisa. Huyu ni katibu mkuu wa Kanisa la Mungu la Tanzania, amejiuzia gari la kanisa. Tumeweza kulalamika na majibu yao ni kwamba kama mtu ana pesa kwani hawezi kununua? Sasa ifu tumekuweka pale kama mlinzi, unawezaje ukatuambia eti kama una pesa basi uweze kununua? Mwisho wa siku watanunua kila kitu kwa sababu bei wanapanga wao. Sasa katibu mkuu wa Kanisa la Mungu la Tanzania amejiuzia gari. Tunasema amejiuzia kwa sababu yeye sisi tumempa mamlaka ya kuwa msimamizi. Sasa kama ananunua, maana yake ni yeye anajiuzia. Amejiuzia gari ya Kanisa la Mungu, Nissan ya kijani. Ile gari ina namba T 887 AGC. Hii ni mali halali kabisa ya kanisa. Sasa katibu mkuu anapatia wapi mamlaka ya kuuza gari? Na hawafuati taratibu za uuzaji kwa sababu bodi wanayo mkononi, wanatumia bodi ambayo isha expire. Tumelalamika mara nyingi kwamba kwa serikali, na malalamiko yetu ukienda kimsingi RITA ni malalamiko yanayohusiana na bodi ya wadhamini, kwa sababu hatuna chombo cha kuweza kusimamia mali. So viongozi wa juu wanajiamulia tu, wanaweza kununua. Sisi kwa mujibu wa katiba yetu, ene mgogoro tukisha kuwa na conflict ndani ya kanisa, tunaelekezwa kwenda kwenye kamati ya nidhamu ya kanisa, ambayo kama waumini tumeenda kwenye kamati ya nidhamu kwa barua. Immediately baada ya kuona mkutano mkuu haufanyiki, taarifa ya mapato na matumizi haiji, maelekezo ya kwamba tupate katiba mpya wamepewa viongozi hawajafanya, ripoti ya ukaguzi. Hivi unapofanya ubadhirifu wa zaidi ya bilioni 2.4, then unaachwa tu na survive eti oh bana tunasameheana sijui nini. So we expect in the coming ukaguzi watapiga tena ubadhirifu wa bilioni zaidi ya 3, 2 na kuendelea, then watasema wao watu wa Mungu jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tushika mamlaka za serikali zitakuwa wapi? Tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walau ndani ya mwezi mmoja kutoka tarehe ya leo, leo ni tarehe 31, kesho tunaanza Juni 1. Tunaiomba serikali hiyo imeshaweza kushughulika na swala hili, na endapo sasa kwamba hatua stahiki zitakuwa hazijachukuliwa, basi sisi tutaendelea na jitihada zingine, tutalazimika kwenda kufunga na kuhakikisha kwamba shughuli za kanisa hazitafanyika. Viongozi hao tunawaomba wajiuzulu pia ndani ya mwezi huo huo mmoja, kwamba wakiona ni busara wanapaswa kuachia nafasi.
Kwa utambulisho, mimi naitwa James Alphonse Hali, ni Mkristo wa Kanisa la Mungu la Tanzania, hususan ninayesali katika Kanisa la Mungu la Babati mjini. Ndugu waandishi wa habari, kama alivyosema mwenzangu aliyetangulia kwenye maelezo yake kwamba Kanisa la Mungu liliingia mgogoro mkubwa sana takriban miaka 4 iliyopita mpaka hapo tunapozungumza leo, lakini kutokana na hatua tulizozifuata za utatuzi wa mgogoro kutoka ngazi ya kanisa mpaka taifa na ofisi zingine kutusikiliza na zingine bado hazijatilia mkazo mgogoro huo, imetupelekea leo sikufika hapa na kupaza sauti zetu. Kwa hivyo, kwa kuwa mgogoro huu ni wa kweli na kanisa ni eneo ambalo watu wanapatia amani na watu ndio wanakimbilia kwa maana kutunza maisha yao ya Kristo na siku moja waweze kumwona Mungu. Hivyo tunataka serikali iingilie mgogoro huu kwa kutumia mamlaka zake ili mgogoro huu ishe mapema sana kadri iwezekanavyo, kwa sababu mgogoro huu bila serikali kuingilia mpaka sasa hauwezi kuisha.
Kwa majina naitwa Laurent Dai, mjumbe wa mkutano mkuu wa Kanisa la Mungu la Tanzania. Sisi tunachokihitaji, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu ya Kanisa la Mungu la Tanzania Endapo kama umevunja katiba, unapaswa kuachia ngazi. Sasa kabla mkono wa serikali hujafika, tunaomba wakae pembeni ili basi tuweze kuwa salama zaidi.
Sisi tuna mkutano mkuu, kama wanahoja wangeleta mkutano mkuu. Mkutano mkuu ni tarehe 5 ambapo ndio matumizi na mapato inasomwa. Mahali huwezi kusoma tu hadharani mpaka mkutano mkuu. Sasa bodi haijasajiliwa kule, utaitumiaje ingine? Ile ambayo tulitaka tu ambayo imechaguliwa haijaingizwa kwenye system. Kwa hiyo RITA wamesema sajilini kwanza hii ambayo iliyopo, ili ndio tuingize ile. Tulikuwa tunahangaika na kusajili ile ya kwanza. Mimi sijanunua gari yote ya kanisa.
Sio kweli, kwa sababu sisi tunafanya mkutano mkuu kila mwaka. Mwaka jana tulifanya, mwaka 2024 tulifanya mkutano mkuu wa kanisa ambao tulisoma taarifa ya mapato na matumizi. Mwaka huu tulikuwa tufanye mwezi wa 12, ile kasheshe kasheshe ya baada ya ile uchaguzi tulikuwa tufanyie Dodoma, tukashindwa kufanya, tukaahirisha, ambapo mkutano mkuu unatangazwa baada ya miezi 3, na sasa hivi unafanyika tarehe 5 mwezi wa 6, wiki hii inayokuja. Huko ndani ya kanisa kuna vyombo vingi, kuna kamati nyingi, kuna kamati za katiba na sheria, kuna kamati za nidhamu, kuna namna katiba yetu inatuelekeza kama mtu ana mgogoro na kanisa, hatua za kufuata zipo zinaelezwa. Katiba yetu inaeleza kama mtu yeyote ana mgogoro na kanisa, kwa sababu hiyo ni kama mgogoro, kuna hatua za kufuata za kimgogoro, kwamba anatakiwa aende, kama ni Mkristo aanzie kwa mchungaji wake, mchungaji wake apeleke area, area iende mbele mpaka ifike kwenye kamati ya nidhamu, ikishindikana iende mpaka CCT au baadaye iende Wizara ya Mambo ya Ndani kwa msajili.